Nataka nitoe maelezo mahususi kwa sekta zifuatazo au maelekezo kwa sekta zifuatazo. Kwa upande wa Wizara ya Kilimo, mradi huu unaenda kufungua fursa kubwa ya kilimo cha umwagiliaji katika delta ya Rufiji. Natambua kwamba lipo eneo la takriban ekari 400,000 katika ukanda wa chini linaloweza kutumika kwa kilimo cha umwagiliaji maji. Nazielekeza Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi na TAMISEMI na mamlaka nyinginezo mkapime maeneo hayo na muyaweke katika blocks au mashamba makubwa kwa ajili ya kufanya mnada wa wazi kwa wawekezaji wa uhakika. Wawekezaji wa uhakika katika kilimo. Na wasihi pia tutenge maeneo maalum kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo, hasa wa maeneo haya yatakayokuwa na miundombinu ya umwagiliaji maji. Kutokana na ukubwa wa bwawa hili unaofikia kilomita 100, haya ni masafa ya kutoka Dar es Salaam mpaka kwa Mheshimiwa Kikwete kule Chalinze. Ndiyo ukubwa wa bwawa hili. Sasa hili sijui kama linaitwa bwawa au linaitwa ziwa, kwa sababu nimeambiwa ni kubwa kuliko ziwa Ruvuma. Kwa hiyo hili ni ziwa. Kwa ziwa hili litatoa fursa kubwa ya uvuvi. Sasa kwa sababu bwawa lipo kwenye hifadhi, ningependa tutumie fursa hii kufanya uvuvi wa kisasa na wa mfano kabisa. Kwa hiyo niwaelekeze Wizara ya Uvuvi na Mifugo ije na mpango mahsusi wa ufugaji wa kisasa wa samaki ili tukuze uchumi wa watu wetu wa maeneo haya. Ndugu zangu, kwa miaka mingi njia pekee ya kuvuka mto Rufiji imekuwa ni kupitia daraja la Mkapa. Kupitia bwawa hili tumejenga daraja kubwa na bora zaidi kuiunganisha mikoa ya kusini. Kilichobakia sasa ni barabara. Nielekeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hasa TANROADS, kuandaa mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Chalinze hadi Utete kupitia kwenye daraja hili. Lengo ni kwamba mtu anayetoka Lindi au Mtwara kwenda Dodoma, Iringa au Arusha na kwengineko hatakuwa na haja ya kupitia Dar es Salaam. Kwa hiyo njia hiyo, barabara hiyo itafupisha sana safari za watu wa kusini. Jambo jingine muhimu ni kwamba maji yanayopita hapa ni mengi sana na yanaweza kusaidia mahitaji ya maji safi na salama katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Kwa hiyo ni mwelekezo Waziri wa Maji kwamba DAWASA aitake DAWASA kuangalia namna ya kuyatumia maji haya ya mto Rufiji, na hivyo basi ujenzi wa bwawa hili utoe fursa ya kuanza mipango ya ujenzi wa kituo cha kupokelea maji ya mto Rufiji katika eneo la Mloka ili maji hayo yasafishwe na yatumike katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Swala hili ni muhimu sana kwa sababu hatuwezi tena kutegemea mto Ruvu kutosheleza jiji la Dar es Salaam, na hasa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tuna mipango ya muda mrefu ya kujenga bwawa la Kidunda ili kuunganisha nguvu kwenye jiji la Dar es Salaam. Sasa wakati tukisubiri ujenzi wa bwawa la Kidunda ambao litachukua si chini ya miezi 48, niombe sana maji ya mto Rufiji yatumike kupeleka miji katika viunga vya jiji la Dar es Salaam.